Tunawashukuru NMB kwa kazi kubwa mlioifanya ya kutusapoti kwenye maonyesho haya ya wakulima Nane Nane kimataifa. Kwa mara ya kwanza yanafanyika ndani ya Nyanda za Juu Kusini, ndani ya jiji la Mbeya. Kwa hiyo mtufikishie salamu kwa mkurugenzi mkuu Dada Ruth na management yote ya NMB, na sisi tunatambua mchango wenu. Tutashirikiana na nyinyi, iwe mvua iwe jua, tuko pamoja. Kwa hiyo na sisi tunawasisitiza wananchi kwamba waendelee kutoa ushirikiano kwenye benki hii. Manake ni kwamba ni benki ambayo kwanza mimi nishukuru tu, mambo mengi mnatusapoti kwenye michezo pia mnatusapoti, na tumekiri hivyo, tumepokea vifaa vya michezo, lakini pia kwenye maonyesho ya kimataifa ya Nane Nane pia mmetoa milioni 80. Na hii yote maana yake ni kwamba inaonyesha kwamba nyinyi kweli ni benki ya kizalendo na ni benki ambayo inawajali Watanzania. Kwa maana hiyo basi tunaamini hiki ni kishindo kikuu cha NMB 2023. Kwa hiyo NMB kwa kweli sisi kama serikali kwa kushirikiana na Wizara ya Kilimo kwa ujumla wake, mkoa wa Mbeya, Wizara ya Kilimo, Wizara ya Mifugo na Uvuvi, Mheshimiwa Hussein Bashe, Waziri wa Kilimo, Mheshimiwa Abdallah Ulega, Waziri wa Mifugo na Uvuvi, lakini na mkuu wa mkoa wa Mbeya pamoja na viongozi wote tukiongozwa na Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan akisaidiwa kwa karibu na Mheshimiwa Philip Isdor Mpango Dr. Makamu wa Rais, lakini pia na Mheshimiwa Waziri Mkuu. Kwa umoja wetu nadhani tunawashukuru kwa udhamini wenu mkubwa ambao mmeonyesha kwenye maonyesho haya ya wakulima maarufu Nane Nane kimataifa mwaka 2023 ndani ya mkoa wa Mbeya kwa niaba ya Nyanda za Juu Kusini. Nichukue fursa hii pia niwaletee salamu kutoka kwa mkuu wa mkoa wa Katavi Mwanamvua Mrindoko, lakini mkuu wa mkoa wa Rukwa Mheshimiwa Makongoro Nyerere, lakini pia mkuu wa mkoa wa Songwe Dr. Francis, lakini pia Mheshimiwa mkuu wa mkoa wa Iringa Halima Dendego na mkuu wa mkoa wa Njombe Mheshimiwa Anthony Mtaka na Kanali Laban Thomas. Tuseme tu kwamba tunawashukuru wote.
Kwa kipindi cha miaka 8 ambayo maadhimisho haya yamekuwa yakifanyika katika kanda ya huku ya nyanda za juu, benki imeweza kuchangia kwa shilingi milioni 255, kiasi ambacho tunaamini kama benki na kwa serikali kimeweza kuhakikisha kwamba tunaweza kuadhimisha haya matukio vizuri. Katika kuunga mkono juhudi za Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan, kwa mchango wetu kama benki tunaujenga uchumi imara kupitia kilimo, na hivyo tumefanya yafuatayo. Ndani ya miaka 4 kwa nchi nzima kuthamini kilimo, tumeweza kufungua akaunti za wakulima 644,034. Na mkuu wa mkoa kwa mkoa wako peke yake wa Mbeya tumeweza kufungua akaunti 87,044. Pia Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kupitia NMB Foundation ambayo tunayo kama benki, tumeweza kuwafikia wakulima na AMCOS zaidi ya 1450 nchi nzima. Na kutambua mchango wa nyanda za juu kusini kwa benki ya NMB kwa kushirikiana na AMCOS, tumeweza kushirikiana na AMCOS 555 zilizopo katika mikoa tofauti tofauti katika nyanda zetu za juu kusini. Kwa kumaliza tu, mkuu wa mkoa tunasema tunashukuru sana na tuendelee kushirikiana na serikali na tuhakikisha kwamba haya maonesho yanakwenda vizuri, na kwa miaka ijayo tutaendelea kushirikiana. Asante sana mkuu wa mkoa.
Sasa maonesho ya mwaka huu ni maonesho ya 30 ambayo ni ya kimataifa. Unajua mwaka jana tulikuwa na maonesho, lakini kutokana na jinsi ambavyo kilimo kimekuwa kwa mwelekeo wa kibiashara, Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan alielekeza sasa tuelekee katika maonesho ya kimataifa. Kauli mbiu ya mwaka huu ni vijana na wanawake ni msingi imara wa mifumo endelevu ya chakula. Kwa nini vijana? Kwa sababu ukiangalia mfano takwimu za sensa za 2022 wa vijana kwa maana ya sensa kulingana na takwimu na sera ya vijana kwa umri wa miaka 15 mpaka 35 ni karibu vijana milioni 21 ambao ni asilimia 34.5.